Maafisa wa mamlaka ya ustawi wa mazingira NEMA pamoja na serikali ya kaunti ya Kajiado walifanya kongamano katika mbuga ya wanyama ya Amboseli ili kujadili jinsi ya kuhifadhi mazingira na changamoto ya ulowezi wa mbuga na mabwenyenye. Kulingana na magavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku, ushikamano huu utawezesha kuibua mikakati itakayohakikisha kwamba njia zinazotumiwa na wanyamapori zinalindwa, ikizingatiwa kwamba utalii ni kitega uchumi cha Kajiado.
And the discussion is about climate change and the bearing it has on people in the backdrop of climate change. We are happy to have the county government led by His Excellency the Governor and the Judiciary, Office of the DPP, and NEMA, and many other stakeholders gathered today to talk about the planning within the Amboseli ecosystem and how it affects the local here.
Najua tusipo jipanga na maneno ya kubadilika kwa hali ya anga, climate change, iko na uwezo ya kuharibu mazingira haya, maisha yetu, livelihoods za community yetu, na hata labda kuangamiza wanyama wetu vile tulivyoona siku zilizopita. Na kwa hivyo leo mazungumzo haya ni kuhakikisha kwamba wote kwa sauti moja tunaelewa yale yanatusumbua, ile inastahili tufanye tukizingatia sheria na tufanye pia tukizingatia wote wahusika.
Magavana wanadai bajeti.